Amen.
Amen.
Sisi ni Body of Christ Evangelism Ministry. Tuko huku maeneo ya Machakos, ETIKONI. Tunafurahia sana Mungu ameturuhusu kukuja huku kwa shughuli ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo all the way from Nairobi. Tumeona neema za Mungu. Sasa hivi tumetoka door to door. Na Mungu ametenda mambo makubwa na ya ajabu door to door. Watu wengi wamekubali kusikiza injili na wengi sana wameweza kuokoka, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya yale yote ambayo ametenda. Shukuru mtumishi wa Mungu Pastor Japheth amechukua records pale, records za wale watu wote ambao tumeweza kuzungumza na wao na kuweza kuombea wokovu. Hili ndilo kanisa la JCC ETIKONI, our host Pastor ambaye ametualika anaitwa Pastor Michael Kioko, na tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Pamoja na mimi hapa niko na watumishi wa Mungu ambao nimekuja na wao. Mimi ninayezungumza na nyinyi naitwa Pastor Joseph Mutua kutoka kanisa la Springs of Hope International Church Githurai 45, na nimekuja na watumishi wa Mungu hapa ambao wamekuja pamoja na sisi under ministry inaitwa The Body of Christ Evangelism Ministry. Namshukuru sana wa our cameraman and video man, Pastor Samuel Mwangi kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Mungu ambariki sana. Nataka nisikie maoni tu kwa ufupi kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa kwa ground door to door. Nisikie maoni tu kwa ufupi yale ambao wameweza kupata kutoka katika hiyo shughuli nzima ya door to door siku ya leo. Karibu na mimi hapa tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Alice. Pastor Alice, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Tulitoka na wewe hapa asubuhi tukaenda door to door. Kwa ufupi tuambie mambo yamekuwaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo imekuwa mazuri. Tumeenda boma tofauti tofauti na tumekutana na watu wengi, vijana, wamama, wazee, na kuna mambo makuu ambayo Mungu anaonekana anaenda akifanya area hii, kwa sababu watu wengi wamekubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, na tumekuwa tukifurahia kwa sababu hiyo ndio kile kitu ambacho kimetuleta huku. Hakuna jambo lingine ambalo linaweza tufurahisha kama hiyo ya wokovu. Na tumeona watu wengi wakikombolewa, na hata saa hii nasikia roho yangu ikiwa na furaha kwa sababu nimejua kuna watu wengi ambao tumetoa kwa ile pande ingine ya shetani na tumewaleta kwa ufalme wa mbinguni.
Amen, amen.
Amen.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Tuambie pengine kuna changamoto yoyote ambayo umekumbana nayo wakati umekuwa kwa ground. Maybe kuna mahali mmeenda mkakosa kupokelewa ama mkafukuzwa. Tuambie kama kuna jambo kama hilo ama changamoto nyingine yoyote ambayo umeweza kukumbana nayo wakati wa shughuli hii.
Ile pande nimeenda, ile pande nimeenda haikuwa na shida mingi, lakini kuna mwingine nilikutana naye anakimbia tu, anakuambia niko na haraka. Kwa hivyo mambo ya wokovu nitajua siku ingine. Na kwa hivyo sasa unaangalia unaona kile kimemkimbiza inaweza kuwa si ya muhimu kama ile nilikuwa niweze kumpea. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mahali popote ambao tumepitia tumeona tu nguvu za Mwenyezi Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa ufupi ni ya kwamba mambo yamekuwa mazuri.
Kabisa kabisa.
Unatamani siku nyingine kurudi huku ama yako imeishia hapo?
Tunatamani sana kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu iko, na nimeona area hii kazi ya Mungu ni mingi, na si kama na ni kama mfanyikazi mmoja kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, nikipata nafasi tena naweza rudi na nifanyie Mungu kazi.
Amen. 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 Hiyo tumeongea na yeye ni Pastor Alice. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ametoka all the way from Laikipia County na tunashukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu anavyomtumia katika mikutano hii. Amen.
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 Pia tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwenyekiti katika kikundi hiki kikubwa cha The Body of Christ Evangelism Ministry ambacho ni kikundi kimeleta pamoja watumishi wa Mungu kutoka madhehebu tofauti tofauti, na huyo ndiye kiongozi wetu rasmi, chairman. Mr. Chairman, Bwana Yesu asifiwe.
Yes sir. Amen, amen.
Mambo namna gani?
Mambo ni mazuri ndani ya Kristo.
Eh,
Namshukuru Mungu kwa mahali ambapo ametutoa, mahali tumefika.
mm, mhm,
Hakika tunasema ya kwamba ni kwa nguvu zake.
amen.
Kulingana na upande wangu, ripoti yangu ni kwamba mambo yamekuwa mazuri katika ground mahali tumepitia kwa sababu ya kazi ya Mungu,
Mm, mhm, mhm, mm,
kwenda door to door tukijaribu kuhubiri neno la Mungu kwa wale ambao tulikuwa tumepatana na wao, na kwa hakika ya kwamba ninajua kwamba changamoto haziwezi zikakosa kwa njia moja ama nyingine, lakini Mungu ametuwezesha kwa sababu ndani ya moyo wangu ninasikia ya kwamba furaha ambayo haina kipimo, kwa sababu tumeweza kuomba na watu kadhaa na wakampokea Kristo Yesu.
mm, mhm, mm, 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 Amen.
Amen.
Amen. Wakati ambapo mtumishi wa Mungu tulikuwa kule kwa ground, tumeona tumepatana na wengine ambao wako katika mashamba wanajaribu kuvuna zile mbaazi. Najua huko Ukambani kuna mbaazi mingi, sasa huu ni msimu wa kuvuna. Tumepatana na wengine wakiendelea kuvuna mbaazi. Tuambie wakati ambapo tumepata wengine kwenye mashamba, ni jambo gani ambalo tumeweza kufanya? Tumewasimamisha tukaambia waachane na hiyo kazi wanafanya, tuwahubirie, ama ni jambo gani, ni tactics gani ambazo tumetumia tukaweze kuwashirikisha wale watu wasihisi ya kwamba tumewapotezea wakati?
Jambo ambalo ningependa kutangulia na kusema ni kwamba wakati Yesu alikuja katika ulimwengu alionyesha upendo ili wale ambao walikuwa wanajihisi ya kwamba ni wenye dhambi kwanza wajihisi ya kwamba wamepokelewa.
Mhm,
So wakati tumefika pale kwa shamba na tukapata wamama wakivuna mbaazi zao, jambo la kwanza hatujawaonyesha ya kwamba kile ambacho wanafanya pale si cha muhimu.
mhm,
Tumeingia na tukaanza kuwasaidia kuvuna hizo mbaazi, na katika hiyo harakati sasa tukaweza kuwaintroducea kile kitu ambacho tulikuwa tumewaletea ya kwamba Yesu anawapenda, na nimeona ya kwamba imeingiana vizuri, kwa sababu tungekuja na kuwaonyesha ya kwamba kwanza wasimamishe kile ambacho wanafanya kwa njia moja ama nyingine, wangeweza kutuona ni ya kwamba ni sisi tunataka faida kwao, hatutaki waendelee na faida zao kulingana na vile ambavyo walikuwa wamepanga, watavuna mbaazi kwa masaa 2, alafu kutoka pale waende katika kazi zao zingine.
mhm, mhm, mhm,
So tumewasaidia kuvuna mbaazi zao, na wakati tumeanza kuongea na wao, hata karibu wote wamekubali Kristo na wakaweza kumpokea.
mhm. Amen. Asante sana, huyo ni chairman wetu na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa chairman ambaye ni mcha Mungu na anafanya kazi yake kwa uadilifu na kwa heshima ya utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Tumefanikiwa na kuwa na askofu katika hiki kikundi chetu, mtumishi wa Mungu tunayemheshimu, Bishop Daniel Maluki. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yako namna gani? Umependa maeneo haya ama una regret kwa nini umekuja upande huu?
Nimependa maeneo haya sana kwa kukuja pande hii kwa huduma ambayo tumezifanya tayari.
Mm, mhm, mhm,
Yesu anataka hivyo, alikuwa anaongea na wanafunzi wake akiwaambia ya kwamba fanyeni hivyo discipleship.
mhm, mhm,
So hiyo injili ya discipleship ndio Mungu anataka.
mhm,
Hiyo injili ya house to house ndio Mungu anataka sana.
mhm,
Kwa hivyo tuko na kazi mingi sana ambao Mungu ameweza kutupatia ili tukaweze kuifanya. Kwa hivyo ni vizuri sana. Kuna kitu kingine mwenzangu ameongea hapa, amesema ya kwamba love. Tumeenda tuka follow up, lakini kuna watu wengi sana tumeweza kuwafikia kwa sababu tumenyenyekea na kuenda kuongea nao. Kwa hivyo ni kitu kia maana sana kunyenyekea mbele yao ili waweze kumbali Kuongea na sisi sio rahisi. Kwa hivyo tumeona Mungu. Asanteni.
Amen, amen. Askofu, jambo moja ambalo limekufurahisha upande huu huku ni ETIKONI, Machakos County. Jambo moja tu kando na kuhubiri na nini na nini, jambo gani ambalo limekupendeza katika maeneo haya?
Jambo moja imenipendeza, kuna watu tumeenda kwa approach, lakini hawakutukataa kuongea na sisi, wamenyenyekea tukaongea nao. Hiyo nimeona ni jambo ya maana sana, ambao nimeona ni ya muhimu sana, kwa sababu kuna mahali unaweza kuenda, wengine wakuwe wakali, wengine wakukimbiza na panga kwa sababu ya kuingia kwao.
Amen.
So hapo nimeona ni jambo mzuri.
Amen. Askofu ana confess ya kwamba watu wa Machakos County ni watu ambao wanapenda Mungu na ni watu ambao wanapenda injili. Kwa hivyo watumishi wa Mungu wale ambao mnatupata kupitia mtandao wetu wa kijamii, YouTube, The Body of Christ Evangelism Ministry, Machakos ni mahali pazuri ambapo panahitaji kuletwa revival sana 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 sana. Na kwa hivyo usiogope wakati ambapo unakuja kuhubiri upande huu wa Machakos County. Ningependa wakati ambapo tunaendelea, wale wote ambao wanatutazama, mnaweza kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Tuko YouTube, tunaitwa The Body of Christ Evangelism Ministry. Unaweza enda pale uweze kucomment, uweze kusubscribe na uweze kulike, alafu Mungu atapokea utukufu. Mungu awabariki sana. Tumebahatika pia kuwa na mtumishi wa Mungu all the way from Siaya County, Pastor Martin Ouko. Bwana Pastor Martin Ouko, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Umekuja mahali mbali sana, mbali na nyumbani.
Sure.
Na mambo namna gani? Weather nini nini nini? Weather inakubali ama?
Kusema kweli ni kwamba mambo ya Mungu kuyaelewa mara nyingi huwa ngumu. Cha kushangaza ni kwamba weather ya huku pia na ya kule ni almost the same. But we thank God for that. Hayo ni mandhari ambayo Mungu mwenyewe ameyafanya ili tukaweze kuyafurahia. Amen.
Amen. Na niko sure ya kwamba kuna changamoto moja kubwa sana umepata, na hiyo ni language barrier. Umeweza kuimudu namna gani language barrier?
Nashukuru Mungu kwa sababu Roho wa Mungu pia anatuelekeza, na kwa kweli wapendwa wenye tuko nao pia wamenisaidia, naelewa mambo kadhaa wa kadhaa, na najua by the end ya hizi siku tuko hapa, hata jina nitabadilisha.
Ina maana hivi karibuni unaweza kuitwa Pastor Kasioki ama Pastor Munene ama Pastor nani?
Pastor Mutuku.
Kuna uwezekano, wacha tutumainie Mungu kwa hilo, kuna uwezekano.
Na maneno mawili matatu ya Kikamba ambayo pengine umesoma unaweza kumbuka?
Naweza sema kwamba kuna nenga keo, nipe maji, nipe maji, mweyai, Mungu na mengine ambayo najua within the course of hizo siku niko hapa naenda kuwa mkamilifu.
Ina maana hiyo? Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much, man of God, for choosing to come along with this great man of God. Kwa ufupi utueleze pengine door to door ya huku ni tofauti na ya Siaya ama kuna mambo yanauiana?
Oh, honestly ni kwamba it's almost the same. Ni almost the same, lakini tofauti ya kwamba Siaya na pande hii structure za boma ndio tofauti. Unapata tukienda hivi tunapata watu katika barabara, lakini Siaya mostly utapata watu katika boma and you speak to them. So hiyo ndio tofauti tu, lakini it's all more or less the same. Yes.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba watu huku sana sana wakai kwa maboma, wako na shughuli za hapa na pale, Pilika pilika mingi.
Ndio hiyo.
Umefurahia the whole thing?
The whole thing is good, especially Welcoming ambao tumefanyiwa mahala hapa na JCC, quite commendable. Chakula ambacho tunaletewa superb, very qualified cooks. I must admit kwamba kwa short time ambao nimekuwa hapa, wow.
Wanasema ya kwamba Machakos County ni watu wa Muthokoi. Umeionja ama bado hujaletewa?
That's why I'm commending, ninaongea kwamba it's a delicious meal, very delicious. And in fact, wale ambao wana watch na wajaonja chakula hicho, try it and you'll see it's one of the best delicacies of this area.
Amen. Wow. Great, great, great.
Amen.
Thank you so much, man of God.
Amen.
And you are very much welcome another day.
Amen.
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 Again, tunashukuru Mungu ya kwamba we have another great man of God all the way from Meru County, Pastor Japheth Micheni. Pastor Japheth Micheni. Ako smart, anapendeza sana.
Thank you, thank you.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen, amen, man of God.
Unaweza tutambulisha kwenu ni wapi? Naweza kuwa nimekosea.
Wow. Niko upande, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kikundi hiki cha The Body of Christ Evangelism Ministry. Meru iko na kaunti mbili na moja inaitwa Meru County na kuna upande mwingine ambao ilikuwa Meru South ikabadilishwa jina na ikaitwa Tharaka Nithi County. So mimi niko pale mpakani in between Meru County na Tharaka Nithi County, barabarani tu nateremka kidogo, na nashukuru Mungu sana niko upande wa Meru South, haujakosea mtumishi wa Bwana. Nashukuru Mungu kwetu ni pande hizo.
Amen.
Yes.
Kwa kuondoa tatanishi zozote.
Yes.
Wewe ni mkulima wa miraa ama namna gani?
In fact kwa sababu sisi ni watu wa kutoka maeneo yale, mahubiri ambao tumekuwa tukihubiri sehemu zile sana ni ya kwamba watu waweze kuachana na miraa, na ninaweza kuconfess mbele za Mungu muumba wa mbingu na nchi ya kwamba mimi si mmoja wa wakulima wa miraa. Huo ni ukulima ambao tumeupiga marufuku kama wahubiri wa injili ya ukweli katika maeneo yale.
Amen.
Amen.
Kaunti hii ya Machakos kuna imepakana na Meru if I'm not wrong. Na unapata ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yako sawa vile ambavyo yanafanywa Meru yanafanywa the same huku Machakos. Ni jambo gani ambalo unaweza sema linafanywa sawa katika kaunti hizi zote mbili?
Jambo moja ambalo nimekuja kuona ya kwamba liko sawa na upande wa kule kwetu. Jambo la kwanza ni kuhusu kuwelcome watu, kukaribisha watu. Naona tu it's the same, sababu nimekuja kugundua watu wa upande wa Machakos County ni watu ambao wakarimu sana na wanakaribisha watu katika boma vizuri. So hilo ni jambo moja ambalo ninaweza kusema ya kwamba linalingana na upande wa kule kwetu. Alafu jambo lingine ni ya kwamba nimekuja kugundua ya kwamba Machakos County ni watu ambao wanapenda ukulima. So na upande wa kwetu pia vile vile watu wanapenda ukulima. Na ukienda tu venye ambavyo tumezunguka unakuta wengi wako kwa mashamba wakiwa na shughuli za shambani, wakivuna na wakifanya kazi za shambani, na pia kule kwetu ukienda ni vivyo hivyo. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Yes.
Kwa ufupi tuelezee ground yako namna gani?
Kuhusu kuhubiri nikifikiri
Ehe, kuhusu door to door.
door to door tumeweza kwenda na tukaondoka mahali hapa masaa ya asubuhi, na nimefurahia sana kwa sababu ya jinsi ambavyo tunakaribishwa maeneo haya. Nimekuja kugundua ya kwamba hata kama yako dominated na mambo fulani, nimekuja kugundua ni mahali ambapo watu wanapokea neno la Mungu kwa uharaka, hawana ugumu wa mioyo. So ni changamoto tu ambayo tulipatana nayo mahali, maana kuna kijana mmoja na msichana mmoja ambaye tulienda kuhubiria wakichota maji mahali. Hao tu ndio niliona ya kwamba ni changamoto moja, sababu walitupinga vikali sana, lakini kwa neema ya Bwana tuliweza kuongea nao na baadaye wakaweza kukubali tuombe pamoja. So changamoto haziwezi kosa, zimekuwepo, lakini sio zile ambazo ni za kuumiza mioyo.
Ni changamoto tu zile za kawaida ambapo mnapopeleka habari njema mahali popote. So nafurahia sana kwa sababu ya maeneo haya.
Amen. Amen.
Amen.
Inaonekana unafurahia sana.
Yes.
Tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo tabasamu ni ishara ya kwamba ile kazi ambayo Mungu amekutuma kufanya umefanya kwa ukamilifu.
Amina.
Mungu akubariki sana na kutende mema.
Yes.
Hii ni Body of Christ Evangelism Ministry tukiwa upande huu wa Machakos County, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya neema ambayo ametukirimia. Tuko na jukumu watazamaji wetu, tuko na jukumu kubwa sana. Wewe ukiwa pale ukijua ya kwamba umeokoka, uko na jukumu la kufanya. Kameramani wetu ni Pastor Samuel Mwangi. Sasa ndiye anafanya hiyo kazi na sijui wakati mwingine mtaweza kumuona. Most of the time cameramen wako behind the scene na inakuwa ni ngumu wao kuonekana. Nilikuwa nasema hivyo mtazamaji wetu ya kwamba Body of Christ Evangelism Ministry tuko na jukumu kubwa kufuata maagizo ya Yesu Kristo. Ametuambia katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 ya kwamba enendeni ulimwengu mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Na hiyo ndio kazi ambayo tumetaka kufanya, twende ulimwengu wote. Tumekuja huku Machakos, wakati mwingine tutaenda mahali kwingine. Ukiwa pale kama mchungaji na ungependa hii timu hii iweze kukuja katika maeneo yenu, tuko tayari hata kesho hata siku gani kuweza kuleta injili upande huo, kwa sababu tunajua kazi yetu ni kupeleka injili kwa ulimwengu wote wote wote. Kwa hivyo asanteni sana watumishi wa Mungu. Kwa ufupi Pastor Martin ako na jambo la kuongezea pale. Karibu sana.
Nashukuru Mungu. Pia nilikuwa nataka kuwaelezea watazamaji wetu na yeyote pia atakayepata ujumbe huu, pia kama Mungu anaweza nena na wewe ukiweza kutusaidia kwa ajili ya kueneza neno la Mungu, pia hiyo nafasi hatuja kufungia wewe ambaye Mungu ananena na wewe kifedha, kihali na mali, pia tunakupa nafasi ili Mungu akaweze kukubariki na neno lake likaweze kuenezwa katika masehemu mbalimbali hapa nchini na hata nje ya nchi. Kwa hivyo ubarikiwe na Mungu akutende mema.
Amen, amen. Thank you so much Pastor, kwa sababu ya kuweza kutukumbusha hayo.